Halo, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo naenda kuwaonyesha jinsi ya kukaanga samaki. Na katika pishi letu la leo tutakuwa na samaki. Hiki ni vipande vitatu vya samaki ambapo nimeondoa mifupa. Ni samaki aina ya nguru ama kingfish. Hapa nina chenga za mkate, nina mayai mawili, nina unga wa ngano kama kikombe kimoja. Alafu sasa nakwenda kuanza kwa kuweka viungo vyangu vya kuipa ladha samaki wetu kwenye unga, ambapo hapa nina viungo vya samaki, nina cayenne pepper, paprika ama hoho ilosagwa ya unga, nina chumvi nitaweka kidogo, na nina unga wa kitunguu, onion powder. Haya, hapa nakwenda pia kuweka chumvi kidogo kwenye samaki wetu. Na unga pia nachanganya vizuri. Unaweza ukaweka flavor zako unazopenda wewe, sio lazima uweke viungo kama nilivyoweka mimi kwenye unga. Na hapa nimeweka kwenye unga, vingine sijaweka kwa sababu unga ndio base yetu, kwa hiyo itakuwa ndio imebeba flavor zote. Na tunaanza kwa ajili ya kuandaa samaki wetu kwa ajili ya kukaanga, na mafuta tayari hapo jikoni yameshapata moto. Kwa hiyo nitaweka samaki wangu kwenye unga kama hivi, kuhakikisha kwamba samaki wangu amekolea unga vizuri. Nakunguta kidogo unga uliozidi, alafu naweka kwenye yai. Oh God. Na kuhakikisha kwamba samaki wako amekolea pia mayai pande zote. Ya mwisho anakwenda kwenye chenga za mkate. Nahakikisha kwamba amekolea vizuri kabla ya kuanza kumkaanga. Unaweza ukatumia mkono kama unaona inakuwa ngumu. Wa kwanza tayari, kwa tunakwenda wa pili mpaka tutamaliza. Tutarudia hivi mpaka tutamaliza wote. Na hapa tunakwenda kukaanga moja kwa moja samaki wetu sasa. Na nikukumbushe, ukishaweka viungo vyako kama hivi, usiviache muda mrefu kwa sababu vitakuwa vigumu ukija kuvikaanga. Unga wako huo na chenga za mkate zitakuwa ngumu, kwa hiyo usiziache muda mrefu.
Na hapo utaacha samaki wako mpaka utakapoona ameanza kupata rangi ya brown, unageuza upande wa pili, inakuwa tayari. Kwa hiyo nitaacha kama dakika 5 kila upande, samaki anakuwa tayari. Kwa sababu samaki mwenyewe sio mnene, kwa hiyo anaiva upesi. Hutaki kukata vipande vinene sana ili samaki wako aive kwa urahisi mpaka ndani. Na mafuta yako yasiwe moto sana, usibabue samaki. Kwa hiyo na moto wa wastani. Kama mnavyoona samaki wangu yuko tayari. Kwa hiyo hapo nakwenda kuhamisha na kuweka kwenye chombo cha kuchuja mafuta kabla ya kuserve samaki wangu. Kwa hiyo nitakaanga kipande kilichobakia. Na samaki nikiwa nakaanga nimetanguliza upande ule wa ngozi ndio kumetangulia chini, kwa sababu ukiweka ngozi juu samaki wako atajikunja kwenda juu. Kwa hiyo inabidi uweke upande wa ngozi ndio unaanza kukaanga, ndio palale kwenye pani yako ili samaki wako asijikunje, kwa sababu ukiweka ngozi upande wa juu samaki anajikunja. Kwa hiyo samaki wetu ndio tumemaliza. Na hapa nilikuwa nimeweka kwa ajili ya kuchuruzisha mafuta, kwa samaki wangu tayari ni wakavu. Kama mnavyoona samaki wangu yuko tayari. Unaweza kuserve kwa chakula chochote na salad na juisi yako, mlo umekamilika. Na kufikia hapa ndo tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Tulikuwa na mapishi ya kutengeneza jinsi ya kukaanga samaki, na nipende kuwashukuru kwa wale wote walioendelea kusubscribe katika channel yangu, na wale ambao bado hamjasubscribe usisahau kusubscribe na kuturn on notification na pia kulike video yetu, na usisahau pia kunifuata katika akaunti yangu ya Instagram ambapo nilisema nitakuwa na posti baadhi ya picha ya vyakula ambavyo bado sijaposti katika video. Alafu kama utapenda chakula chochote unaweza ukarequest nifanyie video. Asanteni.